Uzuri wa binti, kuishi ndani ya ufalme. Ili uwe binti mzuri lazima uishi ndani ya ufalme. Mathayo 6:33. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mta. Unajua maana ya kuzidishiwa? Inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ili uwe binti mzuri, utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya ufalme. Ufalme ni nini? Ufalme ni utawala wenye uweza wa juu wa kufanya maamuzi katika maeneo yanayomilikiwa na ufalme huo. Binti, ili uwe mzuri lazima ukubali yule mfalme, simba wa kabila wa Yuda, ana sheria zake, ana namna ya kutawala. Kwa hiyo lazima ukubali kukaa ndani ya ufalme wa Kristo ili uwe binti mzuri. Lazima ukae ndani ya sheria za ufalme. Haleluya. Ufalme ni tofauti na utawala wa kidemokrasia. Katika ufalme vitu vyote vinamilikiwa na mfalme, vyote. Ila kidemokrasia kuna mipaka yake. Yaani anamiliki vitu vyote na mpaka watu wanawamiliki. Kwa maana hiyo basi, ili binti uwe binti mzuri, lazima ukubali kumilikiwa na ufalme ambao Yesu alisema nilikuja, ufalme wa Kristo unatawala milele. Kwa hiyo ufalme wake unatakiwa usijue siri za ufalme na kutembea ndani ya mamlaka ya ufalme, sheria za kifalme. Alafu lazima utembee kifua mbele, kwa sababu unajua mfalme anamiliki vitu vyote na watu wote. Kwa hiyo wewe unao mamlaka ya kumiliki vitu vyote katika uzuri ulionao kama binti. Una uwezo wa kumiliki uchumi, una uwezo wa kumiliki familia yako, una uwezo wa kumiliki maisha yako. Hakuna kitu kinaweza kupenya, maana unamilikiwa ndani ya ufalme. Ufalme una uwezo wa kuamua au kufanya unavyotaka bila kujali mamlaka yoyote, kwa kuwa vyote ni mali yake. Kwa hiyo kwenye ufalme kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kwanza, ili uishi ndani ya ufalme lazima ujue haki. Haki ni nini? Haki ya ufalme lazima ujue. Ili uweze kuumiliki ufalme lazima ujue haki zako ndani ya ufalme. Haki ni hukumu inayotolewa bila kuwa na upendeleo kutokana na sheria za kutoa haki ndani ya ufalme. Aidha sasa unaamua wewe hiyo haki yako utaipata kwenye ufalme wa giza au kwenye ufalme wa nuru. Maana ufalme wote unaotawala una haki ya kufanya chochote. Sasa inategemea umekubali ukaa chini ya ufalme upi. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Kwa hiyo huo ufalme ukiuelewa unaamua. Ukiwa kwenye ufalme wa giza, huo ufalme wa giza utaamua kukufanya vyovyote, maana uko chini ya ufalme wake. Lakini pia ukiamua kukaa kwenye ufalme wa nuru, huo ufalme wa nuru utaamua wewe uweje. Naomba tusome Rumi 14:17, Warumi sura ya 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Huo ndio ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie binti, wewe ambaye ni binti unayotaka kuona uzuri wako ukoje, kaa tu ndani ya ufalme. Na huo ufalme wa Mungu tunaambiwa sio kwa habari ya kula wala kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Ili uone uzuri wako, ili uzuri wako udhihirike, kaa ndani ya ufalme, tembea kwenye sheria za ufalme. Yesu alikuja duniani kuleta ufalme wake, hakuleta kingine. Aliacha enzi ya kwa baba yake, akakubali kuacha vyote alivyonavyo ili kuingiza mission yake ya ufalme duniani, ili sisi tuishi ndani ya huo ufalme. Ukijua mamlaka yako ndani ya ufalme, utatembea kifua mbele. Inawezekana huko hivyo ulivyo kwa sababu hujajua sheria za ufalme. Sheria za ufalme zinatuambia ni furaha, furaha na amani. Kwa hiyo kwa sababu hujajua hiyo sheria ya ufalme, kuna wakati unakuwa huna furaha, eti kwa sababu mazingira yamekataa, eti kwa sababu huna hela. Hujajua sheria ya ufalme. Hebu kaa ndani ya ufalme ili ufalme uachilie vitu vya kiungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Lazima ujue mamlaka ulionayo ndani ya ufalme. Tunaimba tu milima ya yeyuka mbele yako, nani kama wewe Mungu wetu? Tunaimba kama story au kama tuna zile mashairi, lakini ukiimba kwa kumaanisha, kwa kuwa ufalme uko ndani yako, unaye mfalme ambaye ni mtawala, kwamba milima inayeyuka mbele yako. Kwa hiyo kuna wakati unapita katika mazingira magumu, tamka kwamba ukijua Huyo mfalme aliyoko ndani yako anatawala vitu vyote, mpaka na watu, mpaka na mazingira, mpaka na ofisi, mpaka na biashara, mpaka na watoto, mpaka na mume wako. Yupo mfalme aliyekuandalia. Uzuri wa binti unapatikana ndani ya ufalme. Ndani ya ufalme kuna utoshelevu wote wote. Kama huyo mfalme anatawala vitu vyote na akiamua hakuna sheria inayoweza kumzuilia, hakuna binadamu anayeweza kumzuilia. Huo ufalme wake unatawala. Kwa hiyo sisi tukaa ndani ya ufalme. Tukisoma Isaya 32:11, Isaya inasema, tazama mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Mfalme anamiliki kwa haki tu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unatawala. Ukisoma kwenye Isaya anasema Isaya anasema tazama mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Yaani mfalme yeye anamiliki kwa haki. Tumejifunza pale haki ni nini. Tulianza hapo mwanzo tukasema ni hukumu inayotolewa bila kuwa na upendeleo kutokana na sheria za kutoa haki. Si umenielewa? Kwa hiyo hapa inatuambia tazama mfalme atamiliki kwa haki. Mfalme wetu ni nani? Kristo atamiliki kwa haki. Haendi kinyume na haki. Anasema mwenye haki wangu, anayejua haki ya Bwana anaishi kwa imani. Mazingira hayamsumbui, maana yeye anaijua haki. Mwenye haki anamilikiwa na haki. Mwenye haki anatembea kwenye haki. Mwenye haki anafanikiwa kwenye haki. Simama na haki ya Bwana uone mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Utajuaje ufalme wa Mungu unafanya kazi ndani yako? Uzuri wa binti, nimesema uzuri wa binti ndani ya ufalme ni jinsi unavyoamua mambo ofisini, watu walio chini yako unaowaongoza, jamaa zako, familia yako. Maana tutajuaje huo ufalme unafanya kazi ndani yako? Kwani mazingira kama hayo, watu unaowaongoza wanauona ufalme wa mbinguni? Tumesema ufalme wa Mungu, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu unafanya kazi ndani yako kutokana na tunavyokuona, unavyoishi na watu. Tunda la Roho liko ndani yako. Kuna upole, kuna uvumilivu, kuna utu wema, kuna fadhili. Unaamua kwa upendo, hakuna mawaa ndani yako. Maana kuna sheria za ufalme, na sheria za ufalme wetu ni kioo chetu ni Kristo. Alisema nimekuja ni amani na furaha, Ndio ambazo Kristo alizileta duniani. Je, zinafanya kazi ndani yako? Kwenye huo ufalme watu wanamuona Kristo, unao watu unaowaongoza. Inawezekana kweli mtu amekosea, je, unamsaidia kwenye penzi? Inawezekana familia hawakuelewi wokovu wako. Je, una namna gani unawajibu? Una namna gani unaweza kusema nao ukamdhihirisha Kristo? Kwa hiyo tunadhihirisha kwamba ufalme uko ndani yako kwa namna unavyoishi na watu, mazingira, watu unaowaongoza, majirani zako, ndugu zako, ofisini, familia. Hiyo inawakilisha ufalme wa Mungu ndani yako. Tukisoma Luka 17:20, tutasoma ile 21, tutasoma ule mstari ile, tutasoma ile A. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, bali ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Na ili kujua ufalme wa Mungu uko ndani yako, utaanza kuishi kama sheria za ufalme zinavyosema. Utamiliki kama anavyosema, anavyomiliki mfalme anavyomiliki. Hautakuwa na mashaka. Utaona huyu mtu ana ujasiri ndani yake, huyu mtu hana hofu, maana anajua mfalme anaishi ndani yake. Jamani, tumesema hivi, mfalme vitu vyote ni mali yake, ikiwa na watu ni mali yake. Kuna jambo gani la kumshinda mfalme? Kuna jambo gani ambalo mfalme anashindwa kuamua kikatokea? Hakuna. Usiseme kwamba nimechelewa kuolewa, na 40 something hapa, nimekata tamaa. Hujaelewa bado. Nakwambia kama unaongea hivyo hujajua. Hujajua mfalme aliyoko ndani yako. Anasema yeye anatuwazia mema, halali wala asinzii kwa ajili yetu. Anaangalia mema, anataka kiwango chako cha unavyoishi ufalme ndicho kiwango ambacho ufalme unaachilia mema kwa ajili yako. Kiwango ambacho unaishi ufalme ndivyo ambavyo unavyouelewa ufalme unavyofanya kazi ndani yako. Ufalme hauwezi kunyamaza. Ufalme hauwezi kutulia. Lazima ufanye sheria na haki za ufalme kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni kukaa tu vizuri ndani ya ufalme. Zielewe sheria za ufalme. Namuona binti ambaye ameamua kuishi ndani ya ufalme.
Ili apate matokeo ya ndani ya ufalme, ili aishi ndani ya haki za mfalme, ili aishi ndani ya sheria za ufalme. Ninamwona binti ambaye haogopi mazingira. Ninamwona binti ambaye anaamini, hana wasiwasi, maana anaishi ndani ya ufalme. Hebu mpigie Bwana makofi. Nilikuwa namsoma huyu mtumishi wa Mungu Esther. Kitabu cha Esther nilikuwa nasoma. Nikamwona huyu Esther kabla hata kuingia kwa mfalme. Kwanza Esther alikuwa, kitu cha kwanza alikuwa ni mtii. Alikuwa ni mtii wa kila namna. Hakuwa na maswali. Hakuwa na maswali. Alipokuwa anaingizwa kwa wakati mfalme anataka kupelekewa mabinti ili ajichagulie bikira, mjomba wake akamwambia nenda, lakini ukifika kule usijitambulishe. Usiseme jamaa yako wala usiseme. Kwa hiyo Esther akaenda akiwa ametoka na ile neno. Unajua Esther alikuwa anaishi ndani ya ufalme. Kwa hiyo aliingia kwa mfalme, huyo mfalme wa kidunia, akiwa na taratibu za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Hakuangalia taratibu za kidunia zinasema nini. Yeye aliingia na taratibu kwa sababu anamilikiwa na ufalme wa mbingu. Aliingia ndani ya mfalme akiwa na utawala wa ufalme ndani yake. Haleluya. Esther aliingia, yani pamoja na yote walisema, cha kwanza alikuwa na utii. Cha pili aliingia na sheria zake, yani na mamlaka ya kifalme. Yani akaingia kwenye ufalme wa giza, akaingia na mamlaka ya kiungu. Akafika pale akawa ameingia nayo. Nikaendelea kumsoma Esther. Huyu Esther wakapewa vifaa vya utakaso. Ukiendelea kusoma kabla hawajaenda kwa mfalme, unajua walipewa mafuta na nini, lakini mimi ninavyomuona huyu Esther kwa jinsi ya ufahamu aliokuwa nao, Esther alikuwa anajifanyia kwa namna nyingine. Maana kumbuka walienda mabinti wengi, mabikira, waliwachagua mabikira wazuri. Uzuri wa sura, wale wazuri warembo. Kama ni weupe ni weupe, kama ni shepu wanayo. Yani walikuwa ni mabikira wazuri. Unajua kwa nini Esther aliwapita hao? Unajua kwa nini Esther aliwazidi hao? Alivyoingia tu akapata kibali. Lakini mimi naamini kwamba ule ufalme aliokuwa ameubeba ndani yake ulimtambulisha, ulimpa kibali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akapata kibali. Esther alikuwa mtii, nakwambia. Akapewa vile vifaa vya utakaso. Akakaa kwenye vile vile, hakutaka cha ziada. Bwana asifiwe. Akakaa pale, alifuata maelekezo kwa sababu alikuwa anajua sheria moja ni kutii. Akakaa pale, wale wengine wakaenda kwa mfalme wakarudi. Lakini Esther, wale walipokuwa wakienda kwa mfalme walikuwa wanajiongezea na vya kwao ambavyo hawajapewa. Ukisoma kitabu cha Esther utaona ambavyo hawajapewa na yule msimamizi. Wanasema nipe na hiki, nipe na hiki. Esther yeye aliondoka na tangia anatoka huko alikuwa na utii. Kwa hiyo alivyopewa vile vile alivichukua. Lakini mimi nafahamu Esther yeye alivyokuwa kule anakaa, anajiandaa hiyo miezi kadhaa, Esther alikuwa aliuteka ufalme. Alichukua mamlaka ndani yake. Esther alikaa kwenye neno, akaamini nimefika hapa, mimi sio wa kawaida, lazima Mungu wangu ajulikane. Uzuri wa ndani utanitofautisha na mabikira. Uzuri wa ndani utanipa kibali. Uzuri wa ndani utanistahilisha. Uzuri wa ndani utaniketisha. Haijalishi wa nje. Alikuwa mzuri wa nje, hata wale walikuwa wazuri, lakini kilichomtofautisha Esther ni uzuri wa ndani. Haleluya! Uzuri wa ndani. Alikaa kimkakati, akasema ninavyotoka, yani sita, mimi nikienda nimeenda. Mimi nikienda ni kibali changu. Mimi nikienda nimekubalika. Sitazuilika. Alitamka moyoni, mimi ndio malkia. Hakuwa na mashaka. Alijua sheria za ufalme. Sheria za ufalme zinasema nitakapokupa umepamiliki. Kila mtakapopakanyaga nimewapa. Aliingia na sheria za ufalme ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa ninamuona huyu Esther alikuwa yuko alikuwa rohoni. Alielewa mamlaka na ufalme alionao. Muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Esther alijua mamlaka alionayo. Haleluya. Esther hakudhihirisha kabila lake kwa sababu wala jamaa yake, alitii kile alichoambiwa na ndugu yake. Alafu Esther hakwenda kule, hakwenda kizembe. Aliingia kwenye ufalme kimkakati. Alisema pamoja niko hapa, sitaacha sheria za baba yangu. Niko hapa kumtambulisha Mungu wangu. Niko hapa mataifa langu lijue yuko mtu mmoja ambaye ameingizwa hapa ili kuikomboa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilipotokea wamehukumiwa Wayahudi wauawe, mjomba wake alikuja tena akajua nilimuingiza mtu. Kwa hiyo Esther Ona mpango wa Mungu ulivyo. Esther aliingia pale kimkakati. Esther alikuwa pale kwa ajili ya kuliokoa taifa, kwa ajili ya kuwaokoa Wayahudi. Alikuwa pale kwa ajili ya kuwaokoa taifa, yani Wayahudi waokolewe. Alipofika pale wakati ule mfalme Haman ametengeneza mazingira ya Waisraeli, Wayahudi wote wauawe. Akaja yule mjomba wake na Esther. Akaliposikia zile habari akawa analia amejivika magunia. Esther akawatuma mtu akaulize, maana kuna sheria za kifalme. Mjomba wake akasema tumekusudia tuuawe. Esther akasema no. Sasa kwa taratibu za kifalme akajielezea pale ni ngumu mimi. Mjomba wake akamwambia hata wewe hautakuwa salama. Usizanie kwamba wewe utakuwa salama. Maana kumbuka yeye ameingia pale kwenye ufalme. Ameenda kuwakilisha ufalme. Kwa hiyo asipofanya alisema hata mawe yatainuka. Kwa hiyo Esther akakubali kutii. Akasema, akatumia mamlaka alionayo. Alikuwa ni mwanamke, binti, akasema sasa mimi nitaenda kinyume cha taratibu. Sharti moja nawapa, mfunge siku 3, mkaombe ili mambo yatokee. Na Esther akaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Unajua nilipokuwa nasoma nikamwona huyu Esther, nguvu iliyompa kuingia kinyume cha taratibu, hakuwa na mashaka, maana alijua ufalme uko ndani yake. Kwa kuwa mfalme anaishi ndani yake, hakuna mazingira atamuogopa, hakuna mazingira atamtikisa. Na kwa kuwa ule ufalme unaweza kusababisha mambo yatokee. Mfalme alipomwona tu Esther, alinyosha fimbo ya dhahabu. Haikutumia nguvu, ilikuwa nyepesi, maana Esther alikubali kukaa ndani ya ufalme na kumilikiwa ndani ya ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Esther akaingia kinyume cha taratibu. Ukisoma kitabu cha Esther utaona kwamba Esther alivyo, Wayahudi waliishi kupitia Esther. Mjomba wake Esther akajikuta anapata cheo, lakini kuna binti mmoja ambaye hakuangalia kwamba mimi tayari nimefika. Sijui unanielewa. Kuna mazingira unaweza kuona tayari Mungu ameshakufikisha, Mungu ameshakubariki, ukasahau wa nyumbani mwako. Lakini Esther aliingia pale akijua ninalo jeshi kubwa ambalo mbingu zimeniamini mimi kuwa mwakilishi wao, hawatapotea. Unajua maombi alivyofanya kwa Esther, yale maombi yalimpa kibali. Mfalme akasema unataka nini nikufanyie? Sema hata nusu ya ufalme nitakupa. Haikuwa rahisi, sio nyepesi. Kwa yule mwanamke Esther alienda pale kimkakati, alijua. Kwa hiyo ule ufalme ukamtambulisha kwenda, na kwa kuwa aliuelewa ufalme na mamlaka iliyoko ndani ya ufalme, ufalme ukaanza kuachilia mambo. Mfalme akajikuta anasema tu mwenyewe, anasema tu mwenyewe, anaamua tu mwenyewe. Ndivyo ilivyo kwako binti ukiamua leo. Inawezekana kwako binti ukiamua. Inawezekana leo ukiamua kuishi kwenye maisha ya neno. Ufalme wa mbinguni unajazwa na neno. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa kusoma neno lake na maombi. Huwa nilikuwa na wana maombi juzi mabinti, nikawaambia tunapokuwa tunasoma neno ndio chakula chetu cha roho. Mtoto asiyekula anapata kwashiorkor, alisema hata mtumishi hapa. Na juzi nilikuwa na mabinti niliwaambia, wanakumbuka. Kama usomi neno huwezi kuwa na afya, huwezi kukua. Na maombi pia ni maji. Nilikuwa nawaambia ni maji, na mtumishi leo amesema maombi ni maji. Umeshakula lazima unywe maji ili sasa kile chakula ulichokula kianze kutembea kwenye mishipa, kianze kutembea kwenye damu, kinapata connection ya kusagika. Kwa nataka nikwambie binti, ili uzuri wa binti udhihirishe kwenye maisha yako, ni wewe kuamua kukaa kwenye eneo la neno, ni kukaa ndani ya ufalme, ni kukaa kwenye sheria za ufalme, ni kutembea kwenye haki za ufalme. Haleluya, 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 haleluya. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 wa kwanza, itakuwa utakapoisikia ukatunza kuyafanya maagizo yote ambayo Bwana amekuambia kuyafanya, ndipo utakapo, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Amesema kwa bidii, sauti ya Bwana kwa bidii. Bidii ina maana ni zaidi ya kawaida. Bidii ni zaidi ya kawaida, ni zaidi ya desturi. Yaani unafanya kwa bidii. Kawaida ni tunakuja kwenye ibada Jumatatu, na kuja kwenye ibada Alhamis, na kuja kwenye ibada Jumapili. Hiyo ni kawaida. Lakini bidii ni zaidi ya hapo. Bidii unaonekana kwenye maombi, bidii unakuwa na muda wako mwenyewe, unakuwa na muda wako unajitoa utakapofanya kwa bidii. Maagizo nayo kuagiza leo, kaa ndani ya ufalme.
Tembea ndani ya sheria za ufalme. Ishi ndani ya ufalme. Dumu ndani ya ufalme. Kubali kutawaliwa na ufalme. Uruhusu ufalme uamue maisha. Uruhusu ufalme uamue maisha yako. Uruhusu ufalme utoe majibu ndani ya maisha yako. Kaa ndani ya ufalme. Haleluya.